Punga mkono pale ulipo. Piga kelele. Sikiliza nikwambie, Yesu ni Mwokozi. Hii habari itakutoa usiingie huko, maana utakuwa ndani ya kipimo pale palipopimwa kwenye hekalu. Hili eneo limepimwa, hapa ndipo palipopimwa. Hii yote hii Kipagamo hapa pamepimwa. Anasema kapimeni mahali pale. Hapa ndio ukiingia uko salama, lakini ukiingia hapa lazima uache kahaba, lazima uache uganga, lazima uache uchawi, maana hapa pamepimwa. Ukiingia uko ndani ya kipimo. Hiki ndio kipimo ambacho tunasema habari zake. Haleluya, haleluya. Sijawasikia. Mpige kelele kama mko hai. Asante. Anasema tawainua mashahidi wawili tu. Mungu hahitaji watu wengi kupigana. Anahitaji mtu mmoja tu, wakiongezeka wawili, ili kuteka nyara. Ili kuteka nini? Nyara. Mungu hahitaji jeshi kubwa. Anahitaji mtu mmoja tu aliyekunja sura, ambaye amekakamaza sura, anasema haya siyafanyi, haya siyafanyi, kilabuni siendi, huku siendi, kwa waganga siendi, nategemea jina la Yesu. Huyo peke yake mmoja tu anatosha kutikisa Makambako. Wachungaji wala msihangaike. Kanisani wanaweza kuja hata madudu tu, akaja tu madudu mengine ametoka kwenye behewa la nje huko, amekuja huko kosa company, wameona kuna company, hao siwaangalie. Mungu anaweza kukupa watu watatu ndani ya kanisa ambao ndio wanasema hatuendi huku wala hatuendi huku, tunasonga mbele. Hao ndio ambao Bwana atashuka kwao. Hao Mungu hahitaji jeshi kubwa, maana vita sio vyetu, vita ni vya Bwana, vita ni vya Yesu, vita ni vya Mungu aliye hai. Acha Mungu akupiganie, akusaidie. Vita vimekulemea, magonjwa yamekulemea, unalogwa, unawangwa, lakini jioni ya leo raba sabra na masabo karamonda masaya, hey, paya posh, Yesu akusaidie. Wewe ndio unayeokoka leo. Yesu anataka kutumia. Mungu haangalii umeokoka lini. Yeye haangalii. Anaangalia umeokoka. Hata kama ni sasa. Huyo ndiye Mungu. Katuma mashahidi wawili wakashuka, maana kuna ishara za mpinga Kristo. Mpinga Kristo anashusha moto, anaagiza moto na shuka, anaamuru vitu vinatokea kwa watu wanaompinga kwamba yupo Yesu. Sasa Yesu haonekani kipindi hicho, maana yeye ndio Yesu anajiita. Anashangaa kuna Yesu mwingine anawatesa. Lakini Mungu akatuma mashahidi wawili tu ambao wao kifo hakina nguvu kwao, chochote hakina nguvu, maana ni Mungu ameshuka kwa mashahidi wawili, wawili tu ndio ambao ni sumu ya mpinga Kristo. Akishusha moto wanauondoa, wanautupa mbali. Akishusha ishara wanaibatilisha, wapo kumfuatilia kila anakokwenda, anafanya ishara wanabatilisha. Wao wakifanya ishara hawezi kubatilisha. Wakishusha moto yeye hawezi kuondoa. Akishusha yeye moto wanauondoa. Ishara za Mungu zimethibitishwa, miujiza ya Yesu imethibitishwa. Acha leo hii manabii wa uongo watokee, acha leo hii mitume wa uongo watokee, acha leo hii mayesu wa uongo watokee, lakini hawatusumbui, hawatubabaishi. Hey, shapaya, hawatubabaishi. Yupo Bwana, yupo Mfalme, yupo Mungu, yupo mtenda miujiza, Waongezeke waongo ili panoge, maana bila waongo hapatanoga. Bila waongo haitajulikana. Ili ijulikane lazima waongo asogee. Lazima asogee waongo. Lazima asogee waongo. Mimi nakwambia bila uongo ukweli hauwezi kuonekana. Huwezi kupambanua mpaka pawepo na uongo. Nataka nikwambie, ukiokoka wewe ndiye mbabe peke yako. Ukiokoka, haleluya, haleluya, haleluya. Ukiokoka, ukiokoka, wewe sio yule. Ya kale yamepita, ya zamani yamepita, tazama yako mapya sasa, na kilichofanyika upya sio kile tena. Piga kelele zimtoshe Yesu. Yeah! Nazungumza habari za kuokoka na thamani yake. Unakuwa sio mtu, unabadilishwa, ni kiumbe kipya. Wangapi mnahitaji kuwa kiumbe kipya? Ukiokoka, parabasaka, ukiokoka wewe sio mtu wa kawaida. Nguvu za giza, mapepo, kuzimu, ibilisi. Yesu anasema nalianzisha kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda. Hey! Okoka ili uwe shahidi wa kazi kubwa, ili uwe shahidi wa mambo makubwa. Yesu anasema yeye alipotokea kwenye kaburi la Lazaro, anasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Shida hauamini, hawaamini. Ndio maana Mungu anashindwa kukutetea, lakini mteteaji wetu yu hai. Umeshindwa kutetewa nini? Hawaamini. Jioni ya leo amini injili ya Yesu Kristo. Uko uwezo wa Yesu, iko nguvu, uko ushindi. Anasema nalikwambia, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Upo utukufu umezuiliwa kwenye familia yenu, umezuiliwa kwenye biashara yako. Uko utukufu umezuiliwa kwenye maisha yako, lakini jioni ya leo mpe Yesu maisha. Yuko ambaye atanyosha mapito yako, yuko ambaye ataziongoza njia zako. Huyo jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Peke yake huyo. Anasema nilikwambia, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Shida hauamini, hauamini. Hata jioni ya leo na mashaka, hauamini. Amini tu, hata kama ulikuwa mautini utaingia uzimani. Dakika mbili hizi nikwambie, kabla sijakuombea, nililetewa mtu, nilienda kuhubiri mahali. Nilipokuwa nikihubiri namna hii, walikuja watu na gari wakapaki pale. Na shangaa napohubiri, wakatoa mtu mle na machela, mianzi, wamelaza mtu pale. Na hubiri hapa, wakaja huku nyuma, maana jukwaa lilikuwa liko wazi, wakamlaza mtu. Anaweza. Yesu anaweza. Hey! Yeye ambaye amefufuka, jina lake yeye ndiye Emmanuel, ni niko ambaye yuko, alikuwako, peke yake anatosha, peke yake anaweza. Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Bwana wa vyote, mbingu na nchi vinamwamini Yesu Kristo. Yeye hata kuzimu wanajua.
Yesu anataka apime eneo lako, apime nyumba yako, aipime ndoa yako ili ukae ndani. Anataka apime biashara yako, usikae nje ya behewa, kubali ukae ndani. Wewe ambaye hujaokoka, ingia ndani, hata kuwekea mashahidi wa kulinde. Ishara ya kishetani haiwezi. Nalimwona yule mama, Mungu aliposema usitie shaka, nikiwa nahubiri katikati kama nimejaa moto, sasa sijitambui, maana aliingia kama malaika. Hata walionipokea Songea wakaona tuko wawili, niko peke yangu, niko na mvulana mmoja hivi. Naingia pale, wanatupokea, yule hana mzigo. Wakaniambia yule wa pili kijana wako ameenda wapi? Yule mwembamba yule. Nikamwambia niko peke yangu. Hapana, mlikuwa wawili pale mmeongozana. Malaika atakusindikiza. Ukiokoka tu uko salama. Hii ndio habari ya mjini. Nilipotoka pale nimejaa moto. Sasa akili haifanyi kazi. Ili ufanye muujiza mkubwa lazima uwe chizi. Ukiwa na akili zako umeshiba ugali wa mke wako, hauwezi kufanya. Niliruka toka pale, wanafikiri nafanya mazoezi ya sarakasi. Sarakasi za kiroho nazo zinafanya kazi. Hey. Nilipouliza huyo ni hai, wakasema yuko hai. Nikaruka, nikaenda nikampiga kofi la mgongo. Pa! Nilitaka kujua kama alikuwa na uhai mchache, mawili, afe ama inuke. Yote ni miujiza, hata kufa ni muujiza. Nilipompiga vile pa kwa nguvu pa, nikasema ha, inuka. Nikasema inuka na kuzaa mara pili. Nikasema sikushikilie mtu, utatembea kwa makofi. Nimenyanyua mkono hivi, natetemeka, umeme unapita humo. Kikaanza kutembea. Asante Yesu. Nikasema endelea. Asante Yesu. Baadaye Yesu. Asante Yesu. Asante. Wiki mbili za mbele mashavu yakaongezeka. Yuko Yesu ambaye yeye ndiye fundi wa kuumba. Haujachelewa. Hata kama amekufungia ndani, wanasema nakwenda kufa, njoo hapa. Hapa hekalu limepimwa. Acha kuwaficha watu ndani huko, walete hapa. Haleluya! Hey! Akawa hai. Uwe hai kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Sogea wote, wote wapendwa wale wote, tuombe pamoja. Sogea, bado nafasi kabisa, sio mbali. Yesu ni majibu yetu.